Mwalimu hana plan B. Mwalimu hana uwezo binafsi ya kwamba hapa plan A imegoma, tutumie plan B ili kuweza kuswitch namna nyingine ya ushambulizi, timu iweze kupata matokeo chanya. Mwalimu ana plan ile ile moja, yani kila siku yeye tu ni kubadilisha wachezaji, mara aanze huyu, siku nyingine aanze huyu. Akina siku hizi akina nani hawa, akina Mudathiri hawaanzi, yule Mzize mwenyewe tunaambia mgonjwa, lakini hata sio majeruhi Mzize, ni yuko fit kabisa, lakini mwalimu anakuambia hamuelewi, anamweka benchi kila siku. Kwa hiyo tunaona kabisa timu yetu inaenda kupotea.
Simba mabeki wao wote wawili siku hii ya leo wameingia kambani.
Of course, yani ndio maana nakwambia Simba yani kila engo wanafanya vizuri. Simba kuanzia nyuma huku wote wanacheza vizuri, katikati pale wanacheza vizuri, safu ya ushambuliaji ndio balaa tupu, yani balaa. Yule Selemani Mwalimu anatoa funzo, yani yule ni kweli ni mwalimu, namna anavyocheza, yani ualimu unaonekana kabisa, anafundisha, anatoa somo kwa watu wengine uwanja ambao hawa wanaangalia mpira kwamba hawa jamaa wachezaji, unaelewa? Anachukua mpira anawapunguza wachezaji wenzake wengi, anaenda kuscore goli. Vile vitu wachezaji wetu si hawawezi yani. Vile vitu vile umpe striker wetu Boyeli hawezi kupiga kama vile, au umpe Dube nafasi 15 anapata goli moja, unaelewa? Kwa hiyo vile vitu vile ni adimu sana kwa timu pinzani, vile anavyoweza mwalimu tu, labda na mwenzake Soa,
Anaviweza mwalimu, Kwa hiyo Simba.
labda na mwenzake Soa. Ah, Boyeli bado, yani Boyeli kwa uchezaji wake anavyocheza Boyeli huwezi kucompare na mwalimu au hata huyu Soa nanili wa Simba.
Kwa Simba ina safu bora ya ushambuliaji kuliko na Young Africans kwa sasa.
Mpaka sasa hivi tumecheza game mbili za ligi, lakini hakuna mchezaji ambaye ni mshambuliaji kwenye klabu yetu ambaye amefunga goli. Au kama yupo nitajie Daisha, Damwanaisha. Kama kuna striker ambaye amefunga goli kwenye klabu yetu mpaka sasa hivi nitajie mmoja, alafu mimi nitakupa zawadi.
Shukrani sana.
Asante sana.